Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tuzungumze michezo kama ilivyo kawaida yetu. Hapa tunazungumza michezo. Mimi ni Sports Lady Besa Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan. Leo bwana, tupo na mashabiki wa klabu ya Yanga. Mmoja wapo ni Last Born maarufu kama Official Kevo, pia vile vile tunaye shabiki mwingine ambaye anaitwa Jessica. Habari yako Kevo?
Fresh, kwema madam?
Kwema, vipi? Mbona naona kama upo haujachangamka.
Ah, sitachangamka katikati ya interview. Unajua nilikuwa nakuacha utambe kwanza afu ukinipa kipaza ndo muda wangu wa kujinasibu. Kwa kama wewe uliniona sijachangamka, nadhani katikati ya interview utachangamka tu. Kwani wewe uogopi? Wananchi tunasema nyie hamuogopi? Watu wanachama, watu wana Baleke. Watu tena siku hizi nasikia anaitwa Jumanne Baleke.
Nani?
Jumanne Baleke.
Sio Jen.
Ah, Jen unajua wewe, sisi tunajua ni Jumanne Baleke. Tuna wachezaji wengi, kwa hiyo nadhani hata tukisema wakacheze mechi tuwajumuishe wote kwenye mechi, sidhani kama kuna mpinzani ambaye haogopi. Ndio maana tumekuja na slogan ya nyie hamuogopi. Wewe unaogopa?
Ah, sasa hapo subiri kwanza. Tusalie hapo kutokana na mechi za kirafiki ambazo zimechezwa. Kwa mchezo mmoja umechezwa tarehe 20 Jumamosi, ilikuwa mlicheza dhidi ya Augsburg. Watu wakasema Yanga hawajacheza kitu chochote. Wewe ulionaje mchezo?
Ah, Augsburg kwanza, ukiijua Augsburg ndo unatakiwa uende kuangalia ule mchezo wa kirafiki ulikuwaje. Nadhani Young Africans tumepata kipimo sahihi kuelekea msimu unaokuja. Augsburg ni timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Ujerumani. Wamemfunga Bayern Munich. Bayern Munich ndani ya dakika 90 hajapata goli dhidi ya Augsburg. Borussia Dortmund ndani ya dakika 90 amefungwa 2-0 na Augsburg. Sasa leo hii Young Africans kufungwa 2-1 dhidi ya Augsburg, sidhani kama ni kitu cha kushangaza watu wanaojua football. Tena sisi Young Africans ndio timu pekee ukiitoa Borussia Dortmund na Bayern Munich kwenye hizo mechi nilizokutajia tumefanikiwa kuingiza mpira katika nyavu zao. Sasa kwa nini usiwasifie Young Africans? Nadhani ilikuwa ni kipimo sahihi, heavyweight clash, na Young Africans tumezidi kugain momentum kuelekea msimu unaokuja. Yaani Simba ndio timu pekee duniani tokea mimi kufahamu football imecheza vipindi vitatu na correct score ya full time.
Yaani wamecheza vipindi vitatu kivipi?
Kwanza mechi tujaiona. Kuna mchezaji tunaambiwa amefunga magoli mawili kwenye dakika 2. Hatujamuona kwamba useme eti kwamba ni mpira ulikuwa unaonyeshwa au kulikuwa kuna system za kuangalia hiyo mechi. Kwa hiyo pia kunaweza kukatokea danganya toto kama iliyokuwa imetokea nyuma. Kwa hiyo nadhani watapokuja, unajua mpira mchezo wa wazi bwana. Utajificha, utasema sijui ngapi nani amefunga dakika 2, matokeo full time sijui 6 sijui 3, lakini kuna mashindano yanakuja. Ngao ya jamii hamtacheza chumbani, hamtacheza Bunju, mtacheza kwenye viwanja ambavyo vinaonekana, kuna watu wana TV rights wanaonyesha mpira. Tutakuja kuona sasa nani amesajili na nani anafanya drama. Kama ulicheza kweli na wahudumu wa hoteli uliofikia au ulicheza na timu daraja la pili inayoshika mkia, ndo tutaelewana. Lakini nadhani Augsburg ni kipimo sahihi kwa Young Africans kuliko wale sijui ni wavuvi kwenye Suez Canal wamecheza na Simba, tunasubiri kuja kuwaona Simba. So wanasema sijui Okejepha sijui nani aoa amefunga mawili. Sasa wewe wachezaji wenyewe hawaeleweki. Dakika yenyewe mmecheza sijui 130 sijui 120. Acha tusubiri tuone nini kitatokea. Lakini mimi timu yangu naona Augsburg, Galaxy na Kaizer Chiefs ni kipimo halisi kuelekea msimu unaokuja.
Unadhani katika michezo ambayo inachezwa ya kirafiki nini ni faida kwa timu?
Michezo ya kirafiki kwanza, unajua mimi mwanzoni kabisa kabla ya timu zote hizi kwenda pre-season niliwaambia watu Young Africans tunahitaji tu wiki moja mpaka wiki mbili ya kuendesha pre-season. Kwa sababu unaporudi kwenye uwanja wa mazoezi sio kwamba Khalid Aucho hajui Pacome anachezaje, Aziz Ki anajua Max Nzengeli anachezaje, Clatous Chota Chama yeye ndo anaingia kwenye timu, Dube anaingia kwenye timu, Baleke anaingia kwenye timu. Ni jambo tu la mwalimu kuwaeleza bwana Max anacheza hivi, Duke Abuya anacheza hivi, Andambwile anacheza hivi, then unarudi kwenye kiwanja cha mazoezi unaanza zile mechi za timu yako, labda timu unaivalisha kijani, nyingine unaivalisha njano, mnacheza mechi za kirafiki huko mazoezini. Tofauti na Simba ambaye Zimbwe ajui Okejepha anachezaje, Okejepha ajui Mukwala anachezaje, Mukwala ajui Mutale anachezaje. So hiyo inahitaji mwalimu kutafuta wiki 4 za kuwafahamu wachezaji, alafu kutafuta tena wiki 3 mpaka 4 nyingine za kutafuta mfumo wa timu yake ichezeje. Na uzuri tena kwetu sisi Young Africans hatujasajili wachezaji ambao waifahamu ligi kuu ya NBC. Chama anaweza sijue flow ya Yanga wanachezaje, lakini wapinzani wa Yanga kwenye mashindano anawafahamu. Dube week out week in alikuwa anacheza Chamanzi kule na Azam FC. Sio kwamba ajui Dodoma Jiji wakoje, tofauti na wale wakina Okejepha na kuna Mukwala ambayo wakija Tanzania hawajui Dodoma Jiji ikoje, viwanja vya mkoani vikoje. Kwa nadhani sisi tumeleta watu ambaye ni more experience, ligi wanaifahamu, Kwa hiyo kuclick ni jambo dogo. Kwa hiyo nadhani hata pre-season yetu kule South Africa inahitaji tu wiki 5 mpaka wiki 6, tukirudi hapa Ngao ya Jamii kila kitu kinafahamika. Sasa hizi Prince Dube huwezi kumfundisha namna ya kuwafunga Simba, ashafahamu muda mrefu. Jean Baleke huwezi kumfundisha namna ya kuwafunga Dodoma Jiji, Mtibwa, alishafunga magoli mengi. Kwa hiyo nadhani sisi tutajipata mapema kuliko majirani zetu ambao wameamua kujifungia. Ni timu unaambiwa tu inacheza na unaletewa matokeo ambayo hujaona mchezaji ana perform vipi. Wewe ulikuwa unamuona Duke Abuya anavyo operate kwenye mechi ya Augsburg. Ulikuwa unamuona Jean Baleke mpaka akafunga goli. Hahitaji tena kuanza kuletewa hadisi hadisi. Lakini sasa kule uelewe hayo magoli yalikuwa ni ya penalty, yalikuwa ni ya free kick, au ilikuwa ni ngumu kumeza, mtu kaeka tu umemgonga mchezaji amefunga. Kwa nadhani bado Yanga tupewe heshima.
Sasa tukibaki katika mchezo ambao ulichezwa tarehe 20, Boka aliingia lakini aliumia. Kwa hiyo watu maneno yakaanza kwamba Boka trip shamba, trip garage. Wewe unamzungumziaje?
Unajua siku zote mbaazi kukosa maua usingizia jua. Kwa kinachotokea sasa hizi kwa Young Africans chochote, majirani lazima wakwambie ni labda ni tumepigwa. Juzi ulimuona Clatous Chota Chama, sio kwamba alikuwa hata na mchezo mbaya wakakwambia Chama hawezi speed ya Yanga. Sasa mchezaji dakika 60 kwenye timu yake mpya, mechi yake ya kwanza, tena mechi yenye ujazo mkubwa, huwezi ukamrate vibaya. Kuumia kwa Shadrack Boka sidhani kama ni trip shamba, ni trip garage.
Trip garage.
Inatokea kwa football. Max tunamuona anaumia, Azizi anaumia, kuna mechi tunamuona Aucho anatolewa anaumia, lakini haimaanishi kwamba eti kwamba ni mchezaji kwamba ni gari bovu au tumepigwa. Mimi nadhani tumpe mechi 15, mechi 6, 7, 8, 9, 10, tutaona kama mchezaji yumo. Na uzuri sisi ninavyokuambia tumesajili wachezaji ambao wakuja kufit kwenye kikosi, uwe unanielewa. Shadrack Boka na Valentino Noma. Shadrack Boka saizi yuko Young Africans, Valentino Noma saizi yuko Simba. Week out week in FC Lupopo alikuwa anaanza Shadrack Boka. Sasa huyo mchezaji wa design hiyo huwezi ukamkatia tamaa. Kama Simba ameona kuna kitu miguuni kwa Valentino Noma, sasa kwa nini umkatie tamaa Boka ambaye alikuwa anacheza anamwacha Valentine kwenye bench. Kwa nadhani na imani kwanza hajaumia sana. Angekuwa ameumia sana tungeshaambiwa na madaktari. Naona mtandaoni wanazusha sijui miezi mitatu, sijui mara wanasubiri vipimo sijui vya MTA, lakini sisi tusubiri kuona nini kitatokea. Uzuri nimemwona jana kwenye mazoezi ya gym. Kwa nadhani ni mchezaji mzuri. Unajua Lomalisa alikuwa ni mzuri, lakini Lomalisa alikuwa umpati kila game. Lomalisa tunasema ni mzuri, lakini ending product kwenye team ulikuwa uioni. Unaweza ukamsifia Lomalisa, unamsifia, lakini mwisho wa siku msimu umeisha, ana assist 4, hajafunga kabisa. Lakini huyu Shadrack Boka anafunga, anapiga vipas, anakaba, anazuia. Kwa nadhani tumemtoa beta, tumemleta best. Acha tusubiri muda ndio utaongea. Hata mbadala wake Nixon Clement Kibabage tumerenew mkataba, tumefanya contract extension. Sio kwamba ni mchezaji mbaya. Kibabage anaweza kazima week out week in kwenye mechi zote za Yanga na bado usione shida yoyote. Kwa hiyo nadhani tusubiri kuona nini kitatokea, lakini kwangu mimi Shadrack Boka sijamkatia tamaa kwa sababu kuumia, unajua mpira ni mchezo wa contact. Sio kwamba unacheza bao unasogeza kete hauwezi ukaumia. Ame overlap na mtu mwingine, opponent ameumia, anaenda kutibu majeraha, akirudi anarudi kwenye fomu yake. Pacome anaumia, Azizi anaumia, Chama mwenyewe anaumia mara kibao. Kwa hiyo sidhani hii sababu ya yeye kuumia tukasema kwamba tumepigwa.
Sawa bwana, tuzungumzie kuelekea tarehe 3, tarehe 4 Agosti.
Tarehe 3 ni fagia uwanja. Manara anasema.
Kina nani wanafagia uwanja?
Tarehe 3 ni fagia uwanja. Hiyo hiyo ulioishika wewe. Ni fagia uwanja. Tarehe 4 watu tuna shughuli yetu.
Sawa, tarehe 4 Agosti mna shughuli yenu pale Benjamin Mkapa. Vipi, umejiandaje kama shabiki wa klabu ya Yanga?
Ya, nimejiandaa na uzuri klabu yangu pendwa Yanga ishakwambia nyie hamuogopi. Ni slogan ambayo tunaenda nayo. Kuna watu wametafuta slogan wanakuambia sijui nini ubwebwe bwebwe.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela nao ufahamu mimi ni ule wa Kibu Dennis anaofanya. Yaani Kibu anachokifanya sasa hizi kile ndio ubaya ubwela.
Anafanyaje?
Wanakifahamu wenyewe. Semaji anakuambia hawajampa passport, sijui mchezaji hajapata passport, lakini sisi wataalamu za ndani tunajua anachokifanya Kibu Dennis sasa hizi ni ubaya ubwela.
Ndio no ubaya.
Yaani walivyofanyaga ubaya sijui eti kwamba wanatukomoa kampa passport sijui ametufunga mkandaji. Sasa Kibu sasa hizi anafanya ubwela. Yaani ule anachokifanya ni ubwela. Turudi sasa kwenye mada yako ya swali yako la wiki ya mwananchi. Ni wiki nyingine ya tofauti. Yaani tarehe 4 ulioisemea ni kilele cha hiyo wiki. Sisi tuna wiki nzima na tumekuwa tukiazimisha wiki nzima kuelekea Yanga Day. Na msimu huu imekuwa ya kipekee sana. Unajua raha ya kilele cha wiki ya mwananchi msimu huu, kwenye ile wiki ya mwananchi kabla ya kuelekea kilele, katikati kuna Makolo Day. Sasa hii itakuwa tamu sana hii wiki kwa sababu ndani ya wiki ya mwananchi kabla ya kufika kwenye kilele kuna kuwa na Makolo Day. Sasa ile Makolo Day ndio maana Haji Sunday Manara Bugatti anasema ni fagia uwanja. Nadhani Jumapili itakuwa ya kipekee sana. Jumapili ya kinini?
Ya kipekee.
Kama ni Msabato, Jumamosi nenda kanisani. Kama ni Mkristo kama mimi Mkatoliki, ukitoka kanisani mapema sana njoo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kama ni zehebu jingine, sijui ni Muislamu ni nini, we hakikisha kuanzia saa 6 kamili uko ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Hiyo ubaya ubwela ya Jumamosi, Jumapili tunaifanya kama yalikuwa ni mapepo, tunaambia nyie hamuogopi. Kwa hiyo nadhani tusubiri kuona nini kitatokea hiyo siku, na imani klabu yangu hainiangushi, zitakuja timu kubwa hapa wiki ya mwananchi. Kama tulivyoanza pre-season kucheza na madude makubwa duniani kina Hausberg, kina Galaxy, kina Kaizer. Nadhani hata wiki ya mwananchi klabu yangu haitaniangusha. Litakuja Giant hapa, pira litapigwa kubwa. Unajua Yanga juzi tumewaonjesha tu. Yule Duke Abuya ukimpa dakika 90 majanga yanakuja kwenye timu yako. Jean Baleke, one chance one goal. Stefana Aziz Ki Jumanne ligi ikianza Jean Baleke, si tuna sababu zetu za kuambia kwa nini Jumanne Baleke.
Jumanne Baleke.
Kuna vitu, kuna mchongo tunausikilizia, ukitiki tunarudi kwenye Jean Otos Baleke. Jean Otos Baleke. Kwa nadhani ni tarehe 4 ya kipekee sana. Swala la sherehe na Yanga ni two concept ambazo sio interrelated. Au unaweza ukasema ni two concept ambazo ni interrelated, lakini kila tukio lina jambo lake. Nadhani kuanzia setup yenyewe ya kutambulisha wachezaji, mwenye kazi yake amerudi, naona jana umemuona the king is back. Wachezaji wenyewe Young Africans kabla hata ya huo utambulisho, wasanii wa Young Africans. Juzi uliona ile clip Diamond yuko na Ommy Dimpoz, yuko na Ghalibu na rais wa Yanga Engineer Hersi. Kuna kitu kinapikwa. Kwa hiyo nadhani nje kabla ya dakika 90 za wiki ya mwananchi za mchezo wa Young Africans na mtu tutayemwalika, kuna kaburudani kawasanii, kuna kaburudani kama stage show. Yaani burudani Young Africans ni nyingi. Wewe tu kukata tiketi yako mapema kuepusha ile nimekosa tiketi, nimekosa nini. Kwa nadhani ni wiki nyingine kubwa ambayo tena tunashukuru Kolo Day inaanza, afu inakuja funga kazi. Ndio maana aje anasema ile ni fagia uwanja. Nadhani ni siku kubwa ambayo kama mwana Yanga utaikosa Yanga Day ya msimu huu, upo da mikoa karibu na da, utakuwa uitendei haki hii klabu ya Young Africans. Sasa unataka upewe nini? Una rais kijana Engineer Hersi, una wachezaji kama kina Clatous Chota Chama amefanya makubwa barani Afrika, una kina Prince Mpumelelo Dube, una wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki wameweza tena kubahatika kusalia kwenye kikosi cha Yanga, kina Pacome Zouzoua. Tuna viongozi wengine.
Tuna viongozi vijana, tuna wachezaji vijana, tuna mashabiki vijana. Mnataka nini?
Mpaka mashabiki ni vijana.
Yeah, si tuna wazee.
Kwa hiyo mimi nadhani unajua wiki zingine za mwananchi tumefanya hamasa kubwa sana kuwaita watu kiwanjani. Kwa Yanga ilipofikia, kwa usajili wa Yanga, kwa mafanikio ya Yanga, hahitaji tena kumuita mtu, ni wewe kukata tiketi na kuja kiwanjani. Uzuri tunasubiri jezi. Jezi nimeambiwa ni mapema wiki inayokuja. Sasa kwenye swala la jezi, wananchi hatujawahi kuwa na utani. Jezi ambayo inaenda kuvaliwa na Clatous Chota Chama, Jean Baleke. Aisee, nadhani tusubiri. Nimekaa nimeanza kwanza kufikiria kupanga kikosi cha Yanga. Nikaona Gamondi ana kazi kubwa sana. Acha tusubiri tuone. Unajua sisi Yanga hata kama utapangwa wewe, tuko tayari kukushabikia na kuipambania klabu yetu. Kwa hiyo kuhusu swala la First 11, na waachia makocha wa WhatsApp, wachambuzi wa WhatsApp na Instagram, wao wapange, lakini Gamondi ndo anajua kikosi chake cha maangamizi. Kama atakuwa anaamua kuwapumzisha pumzisha kwa dakika 45 45 ni sawa, lakini wiki ya mwananchi tunaisubiri kwa hamu, jezi tunazisubiri kwa hamu. Na uzuri wa jezi hizi, mimi mwenyewe ni wholesaler. Mimi mwenyewe nina mizigo yangu, watu washaniagiza wa mkoani, wameona hawataki usumbufu ule wa kwenda kugombania Jangwani pale, kukimbizana kimbizana kukosa jezi. Kuna mtu anakuambia nimeuziwa jezi 70,000, kumbe Yanga wameelekeza jezi labda ni 40,000 50,000. Kwa hiyo mimi nimeamua kujitoa miongoni mwa wale wauza jezi ni mimi. Kwa hiyo jezi ikizinduliwa tu utaniona naendelea kuuza jezi. Na uzuri oda naanza kupokea, nishapokea oda nyingi, oda zaidi ya 120 nazo kibindoni, naendelea kupokea. Kwa hiyo hilo swala la wiki ya mwananchi ndugu yangu utaliona mwenyewe. Yaani unasemaga usiandikie mate wakati wino upo. Yaani katika wiki ya mwananchi ambayo tuna relax, tunajua watu watajaa, burudani zitakuwa za kutosha, ni ya mwaka huu. Kwa hiyo hata kuielezea kwake haihitaji di mbili kuelezea. Unasubiri tu unaona mambo yanavyo flow. Ndio maana tumekuja na kauli mbiu nyie hamuogopi.
Sawa bwana. Na baada ya siku ya wananchi tarehe 4, tarehe 8 kuna jambo.
Sasa tarehe 8 tunaenda kucheza, yaani hilo ni timu la tarehe 8 hilo ndio timu ambalo mimi nimelifunga mara nyingi. Yaani tarehe 8 tuseme tu ni mwembe wangu wa nyumbani, muda wote nikijisikia kuutikisa nile maembe naenda kutikisa. Kwa hiyo tusubiri nini kitatokea. Wanafanya mechi zao zile za pre-season gizani, wamejifungia.
Sisi tunataka tuone nini kitatokea hiyo tarehe 8. Sisi mashabiki wa Young Africans wanasemaga sijui usiende na matokeo matatu kwenye dabi. Mimi dabi hii honestly naenda na tukio moja tu, ni tokeo la kuiona Young Africans likiifunga Makolo kwenda katika mchezo wa finali. Ngao tuliikosa last season, msimu huu tumedhamiria kuipata. Walifanya janja janja hapa, mtu anarukia nje ya mstari, wameokoa penalty, sisi tumekosa ubingwa wa ngao, tukaenda kwenye mambo yetu. Sasa mimi nikuhakikishie, kwanza nadhani tuwaombe bodi ya ligi, TFF na viongozi wa nchi hii, ile VAR waliotuletea haitoshi. Kwa sababu unaweza ukasema labda unaenda kuangalia matukio kwenye video assistance referee, refa kakataa, lakini kuna matukio ambayo Simba amepata pointi ambayo hayahusiani na VAR. Nadhani watuletee ile system ya goal line technology. Simba msimu jana amepewa magoli karibu 6, mpira hujavuka mstari. Kwa hiyo nadhani VAR haitoshi pia kuwadhibiti hawa Simba. Tunataka hata wamalize nafasi chini ya nafasi zile 4. Sasa hizi unaona Costa anamtoa jasho, sijui nani Lameck Lawi ana shida na wao. Nani yule amechukuliwa Mashaka ana shida na wao. Na mchezaji wa juzi Awesu Awesu ana shida na, yani kwa nini haya matatizo yako tu kwa Simba, wachezaji akienda timu nyingine shida inatokea. Mpaka Kibu mwisho wa siku kawalagai, kala hela, sijui ni kala hela, kaishia mafichoni. Tulipowaambia huyu ni mkimbizi, walikuwa wako serious, wana oh Kibu oh Yanga hawamtaki, ndio maana wanasema ni mkimbizi. Sasa hizi wanaelewa kwa nini tulisema Kibu Dennis ni mkimbizi. Mchezaji amegoma kwenda, mchezaji hataki kuelewa kabisa. Mchezaji ana ofa lake likubwa huko nje. Sasa huyu Kibu Dennis ndugu yangu tumewaingiza chaka, wamempa mkataba, mchezaji ana goli moja. Goli lenyewe la offside. Yaani kama sio yule mama kupuliza tu pia alikuwa anamaliza msimu bila goli. Wamempa mkataba mkubwa, wamempa nasikia na gari. Alioita Makolo hakukosea ndugu yangu. Hakukosea kabisa.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yani siku hiyo ni kama mtakuwa mnacheza yani kwa kurelax sana.
Siku gani?
Na ukumbuke tu mashabiki wa Simba na wenyewe wana nguvu, wanakuambia safari hii wamesajili.
Hakuna msimu Simba ambao hawajasajili, hakuna msimu ambao Simba pre-season hawajashinda wala hawajajifungia. Lakini sisi tunawaambiaga kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Yaani mimi kwa nini niogope tarehe 8? Sasa yani msimu tu uliopita aggregate 7-2. Niogope tarehe 8. Yaani Simba akishinda tarehe 8 ameshinda kwa kufluku. Yanga ndo favorite, hata kampuni za kubeti zenyewe zinaelewa kwenye huu mchezo nani atapewa odds kubwa, nani atapewa odds chache. Wamesajili wachezaji ambao hawaeleweki eleweki. Wewe ukaenda kumchukua MVP, sijui umemchukua MVP Ghana, umemchukua sijui MVP Msumbiji, umemchukua MVP South Sudan. MVP wa hizo nchi akija ligi kuu ya Tanzania haezi akaonekana. Kwa nadhani usajili wao waliofanya wamedanganyana, bosi amerudi, hela zimetolewa. Tusubiri kuja kuona nini kitatokea. Maana siku hizi nasikia hata ukiwa MVP umtashum sijui umiseta, wao wanakuvuta. Kwa hiyo tusubiri, yani unajua tusiongee sana tukamaliza, lakini Yanga ni ile ile, ipo, inatisha na inaogopesha. Unajua mimi nimesoma kidogo Biblia. Kwenye Biblia kuna mstari kutoka kitabu cha Waebrania, nahisi kama aya sura ya 15 16 ile, kuna mstari unasema Yesu ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele. Simba ni ile ile leo, kesho na hata milele.
Sawa, tumalizie hapo. Kutokana na timu yako ambayo imefanya usajili, unaionaje msimu unaofuata na katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kombe la CRDB Federation Cup tunashiriki tu tusije tukaonekana watovu wa nidhamu. Usajili uliofanya sisi tumelenga zetu CAF Champions League na iona Yanga ikienda hatua kubwa. Sijasema ikienda kuchukua hatua kubwa. Tukichukua fluke, tukichukua tumejiandaa, hiyo yote ni inshallah na ewala. Tumejiandaa kwenda hatua kubwa kubwa. Kwa kama msimu jana tumeishia robo finali, jua msimu huu tunaenda hatua zaidi ya robo finali. Kwa hiyo usajili wetu tulioufanya tunaona kabisa maingizo yaliyoingia na yaliyokuwepo na wachezaji tuliowabakisha, kuna kitu tunaenda kufanya kule juu. Hapa ndani ndugu yangu usiulize, no doubt kutetea ubingwa ni swala la mapema sana, kushinda mapema. Na msimu huu tutachukua ubingwa mapema kuliko msimu ulioisha. Tutachukua mapema sana sana sana. Pengine mzunguko wa kwanza ukiisha, ukianza mzunguko wa pili, mechi 6 tu za mzunguko wa pili, tunatangazwa kuwa defending champion, mabingwa watetezi. Tukitoka tena kuwa mabingwa hapo, nadhani kwa sababu ya mashindano ya FA yanaenda mpaka finali, yatatuchelewesha. Ila akisema piga leo, piga kesho, piga kesho kutwa, tushachukua kombe muda mrefu. Kombe kama zuri kama lile la CRDB Federation tunalipotezaje? Wewe unaona mpaka leo lafanya ziara, limeenda Morogoro, limeenda sijui wapi Kwiriri, zile ziara nani asizozitaka kwenye klabu yetu. Kwa nadhani hayo maswala yako ya kuelekea msimu unaokuja kuiona timu naiona ikichukua makombe na ikifanya vizuri kimataifa, wachezaji tunao, kila kitu tunacho. Sasa tushindwe wapi? Wapinzani aina ya sajili walizozifanya kidogo, Azam FC wananitiatia, lakini Simba ni wale wale, Coast ni wale wale. At least hata saizi Singida Black Stars wameamka, wamechukua kina Gide, wamechukua wachezaji wakubwa wakubwa huko wa Sek Mimosa. Kwa nadhani Young Africans kuchukua ubingwa pako pale pale, FA pako pale pale. Ngao tulioipoteza tunaanza. Unajua ngao imewatia kiburi sana msimu jana. Kila sehemu wakienda wanakuambia sisi mabingwa ngao, sisi mabingwa muungano, mabingwa sisi mapinduzi. This time tunataka tuyachukue yote domestically, international tunaenda kupambatuana na wakubwa wenzetu kina Kaizer, kina Mamelodi, kina Ahali. Tunaenda kuonyesha na sisi ukubwa wetu. Hapa sio level zetu tena. Yaani haikushtui hata mwenyewe saizi tukikwambia Yanga tumechukua ubingwa ligi kuu. Ila tukikwambia tumefika finali klabu bingwa, tumefika finali shirikisho, lazima ushtuke. Kwa nadhani timu yetu ni CAF material. Ishatoka tena kwenye NBC material, ni CAF material.
Kabla sijafika kwako kumaliza, ngoja niungane na dada hapa, Jessica. Una lolote la kusema kuelekea siku ya mwananchi?
Kuelekea siku ya mwananchi inaweza kuwa ikawa hii ni wiki nzuri ya wananchi kutokana Haji Manara sikafunguliwa. Alafu na tulikuwa tumemisi ile, si unajua akiwa anatangaza mechi. Wananchi! Kwa hiyo ni kuna muda inatutia hamasa, yani tunafurahi, tunaenjoy. Kwa hiyo hiyo siku akiwepo, mimi nahisi kama yule baba unajuaga akiongea Dar es Salaam inazizima. Hivi unajua uwanja wa Mkapa utajaa siku ya Wananchi Day. Huwezi amini siku ya Simba Day uwanja unaweza usijae. Ila ikifika siku ya wananchi uwanja ule unajaa.
Usiniambie.
Kabisa.
Umesahau?
Utakuwepo uwanjani?
Nitakuwepo, nakosaje kwenda siku hiyo nikaone wachezaji wapi? Wewe Chama ulishakumuona akivaa jezi ya Yanga? Sasa mbona mazoezini?
Kwa hiyo unatamani kumuona.
Siku atakuwa live. Natamani kumuona ndio. Alafu kuna jambo lingine, nyewe mnaosema Chama ni mzee. Chama sio mzee. Chama ana miaka 17. Hivi mnajua ni kwa nini anang'ang'ania jezi ya namba?
Ana miaka 17.
Ana miaka 17. Unajua kwa nini anang'ang'ania jezi ya namba 17? Ana miaka 17. Wewe ulikuwa hujui?
Bwana unajua kamzungumzia hapo Haji.
Ana miaka
Sasa hapo kuna Haji, kuna Priva, kuna Alwatan, kuna Alikamwe. Ndugu yangu, yani sijui nikwambie bora upate msiba kuliko kutane na hilo bogi la watu. Alafu sasa kuna wale ambao wako mbali, labda watu wako Iringa wameshindwa kuja wiki ya mwananchi. Kwa sababu uwanja wa Mkapa ni 61,000 tu mashabiki. Young Africans tuko zaidi ya millions of people. Nadhani wale wataendelea kuenjoy hiyo mechi. Siwapangii majukumu Azam TV, lakini hiyo mechi kama hawatampa Baraka Mpenja watakuwa watendei haki mashabiki wa nje ya Dar. Yaani kuna ile Chama Locomotive Fent, Clatous Chota Chama, Chama baba, Chama baba. Macho yako yanaona kama mimi au wewe unaona kama wewe? Hiyo wanaitakiwa waipate hiyo mashabiki wa mkoani. Nadhani itakuwa miongoni mwa wiki bora na wiki ya kukumbukwa. Ndio maana sisi mashabiki wa Dar, mimi mapema sana nilishakata tiketi yangu, binti ashakata tiketi yake mapema sana. Tunasubiri tu siku ya tukio tuone nini kitatokea. Kuna watu wanasema we bwana zungumza football. Naona comment nyingi sana hizo siku hizi nikifanya mahojiano. Siku hizi amekuwa chawa azungumzie football. Sasa tuko pre-season, nazungumzia football gani? Nizungumzie football, nimesahau mimi ni shabiki wa Yanga. Kutamba jadi yangu, kuvimba ndo himaya yangu. Kwa hiyo nadhani hiyo football mnayotaka, sasa Simba yenyewe hata waonyeshi mpira live, mimi nawachambua na nipi, nawasifia kwa kitu gani? Kwa hiyo nadhani Yanga ipo kama nilivyokuambia, maneno kidogo, inahitaji tu di mbili kujua Yanga ilipo na Simba ilipo. Hatuhitaji kuelezea elezea sana. Sasa nina Manara na Priva na Alikamwe. Mimi shabiki naelezea nini zaidi ya kutamba? Naelezea nini?
Sasa tumalize ndugu yangu, tumezungumza mambo mengi.
Sio tumalize. Wewe ndio unapenda kuendelea kuzungumza na wananchi. Mashabiki wa Simba najua ukizungumza nao hawako kwenye furaha.
hawana furaha kwanza.
Hawako kwenye furaha.
Unajua kuna timu yenye furaha hapa Tanzania nzima ni Young Sports Club. Yaani wananchi ndo tuna furaha kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Haya, maliza maliza.
Sawa, naomba uniambie maneno matatu tu ya kumaliza na wananchi wanakutazama pale.
Amalizie.
Maneno matatu tu.
Matatu. Maneno matatu.
Matatu tu na usizidi.
Wasikote kwenye mechi yetu.
Maneno matatu. Yanga bingwa tena.
Na ni hao mashabiki wa Yanga, alikuwa ni Last Born aka Official Kevo na Jessica. Mimi ni Sports Lady Besa Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan. Kwa heri.